إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى مخاطبا لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni maneno anayomwambia mtume na yanawaenea umma wote. Yaqulu ta'ala: utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma haya unaopewa wahi ambayo ni kitab, ni Qur'an. Wa aqimis salah, simamisha sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inamkataza mwenye kusali mambo machafu na mambo maovu. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun, utajo wa Allah katika ibada ya sala ni mkubwa na Allah anajua mnayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, sala ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu baada ya shahada mbili. Baada ya shahada mbili, nguzo kubwa ya Uislamu ni sala. Na sala ndiyo ibada pekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea mubashara kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale alipopelekwa mbinguni. Ibada zote ameletewa Mtume kwa wahi kupitia kwa wasita wa Jibril alayhi salam, lakini sala ndiyo ibada pekee ambayo Mtume sallam ameichukua moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kule mbinguni. Hii ni kuonesha sha'nu hadhihi al-ibada as-salah. Ndugu zangu Waislamu, sala ndiyo ibada ya mwanzo atakayoulizwa kila mtu siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi as-salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ibada ya kwanza atakayoulizwa mtu siku ya Kiyama ni sala. Fa in saluhat saluha al-amalu kulluhu wa in fasadat fasada al-amalu kulluhu. Sala ikiwa sawa sawa, amali zote, ibada zote zitakuwa sawa sawa. Lakini sala ikiwa mbaya, ikiwa pungufu, amali zote nazo zitakuwa pungufu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kuitilia umuhimu sala, ibada hii ya sala, kwa kuisoma kwanza kabla ya kuitekeleza. Kusoma sala na kujua masharti yake na kujua nguzo zake Na kujua wajibati zake na kujua sunani zake, kuisali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Mtume anaamrisha na kusema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Ndugu zangu Waislamu, khutba ya leo inaelezea moja katika wajibati za sala. Jambo moja katika mambo ya ambayo ni wajibati za sala, as-sutra ni moja katika wajibati ambazo Waislamu wengi wanawacha, jambo la sutra. As-sutra, mafuqaha wanaelezea taarifu ya sutra, ma yunsabu amama al-musalli min asa au udin au nahwi dhalik liman'i al-marrina baina yadayhi, ni kitu kinachosimamishwa mbele ya mwenye kusali, iwe ni fimbo au ni mti au mfano wa hivyo, kwa ajili ya kuwazuia wenye kupita wasipite mbele ya mwenye kusali. Hii ndio inaitwa as-sutra. As-sutra, na jambo hili ni wajibu katika wajibati za sala, as-sutra. Na hii ni kwa imamu na mwenye kusali peke yake. Imamu lazima mbele yake kuwa na sutra, mwenye kusali peke yake sala yoyote, iwe sala ya faradhi au ya sunna, lazima mtu aweke sutra mbele yake. Amma ma'mum fasutratul imami sutratu man khalfahu. Al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wada unwanan sutratul imam sutratu man khalfahu, sutra ya imamu ndiyo sutra ya wale walio nyuma yake maamuma. Maamuma yeye sutra yake ni sutra ya imamu. Imamu akishaweka kitu mbele yake hicho ambacho ndiyo sutra, maamuma hawana haja tena ya kuweka sutra. Sutratul imam sutratu man khalfa. Hikma ya sutra nini? Hikma ya sutra, wasema mafukaha, kwanza hikma ya sutra, man'ul marina baina yaday almusalli, ni kuwazuia watu kutopita, kupita mbele ya mwenye kusali. Ni jambo la madhambi makubwa kumpitia mtu anayesali, iwe sala ya faradhi au sala ya sunna, ni katika madhambi makubwa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra baina yadayhi. Mtume anasema lau angejua, lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli, lau yule anayepita mbele ya mwenye kusali anajua madhambi atakayopata, ingekuwa kusimama kwa muda wa 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kusali. Lau angejua yule anayempitia anayesali mbele yake, lau angejua madhambi anayoyapata kwa sababu hiyo na kwa jambo hilo, ingekuwa kusimama kwa muda wa 40 ni bora kuliko kumpitia mbele mwenye kusali. Abu Nadhr rawi alhadithi anasema, sijui Mtume alisema kusimama kwa muda wa siku 40 au miezi 40 au miaka 40 ni bora kuliko madhambi ya kumpitia mwenye kusali. La adri, sijui Mtume alisema siku 40 kusimama ni bora au miezi 40 au miaka 40 ni bora kusimama kumsubiri amalize huyo mwenye kusali kuliko kumpitia, madhambi yaliyopo. Ndugu zangu Waislamu, jambo la sutra zimekuja hadithi nyingi za kuonesha kwamba ni lazima. Idhan, hikma moja katika hikma ya sutra ni hiyo, kuwazuia watu wasipite mbele yake yule anayesali. Lakini hikma nyingine ni kuzuia mawazo ya mwenye kusali yasije yakatoka ndani ya sala, iwe anaangalia pale chini ya sujud, mahali pa kusujudi, mawazo yake yasitoke nje ya sala. Hii ni moja katika hikma za Mtume sallam kuweka jambo hili la sutra. Lakini pia kumzuia shetani, shetani asije akaharibu sala ya yule mwenye kusali, shetani asije akamharibia yule mwenye kusali sala yake hiyo.
Lakini pia katika hikma ni kuzuia macho ya mwenye kuswali yasiende mbele ya sutra ile. Pale pale katika sutra yake aangalie pale pale, asiende mbele macho yake. Hizi ni baadhi ya hikma wanazozielezea mafukaha, hikma ya sutra. Hukmu sutra alwujub, ni wajib katika wajibati za sala sutra, kwa sababu ya hadithi nyingi za Mtume sallam anazoamrisha jambo hili la sutra. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam فيما رواه الإمام مسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا تصلي إلا إلى سترة ولا تدع أحدا يمر بين يديك فإن أبى فلتقاتله فإنما هو القرين. Tunasema usiswali isipokuwa uelekee sutra. La tusalli illa ila sutra, usiswali isipokuwa uelekee sutra. Wala tada ahadan yamurru baina yadayk, usimwache yeyote apite mbele yako, mzuie asipite. Fa in aba, akikataa isipokuwa apite, faltuqatiluhu, mpige. Fa inna ma'ahu alqarin, kwani yuko pamoja naye mtu huyo shetani. Kama mtu unamwelekeza, unamwashiria kwamba usipite, yeye lazima apite, basi mpige, kwani ana shetani mtu huyo, ndiyo anayemwambia pita hivyo hivyo, kuonesha wajibu wa sutra. Al-Imam Al-Albani rahimahullah fi Tamami al-Minna akielezea wajibu wa sutra anasema liannaha sababun shar'iyyun liman'i adami butlani as-salah au liadami butlani as-salah bimururi al-mar'ati al-baligha wal-himar wal-kalbi al-aswad. Sutra ni moja katika sababu za kisheria za kuzuia kubatilika sala kwa kupita mwanamke aliyebaligh na punda na jibwa. Sutra inazuia kubatilika kwa sala. Mwanamke akipita mbele ya mwenye kusali, sala inakatika, anaikata, anaibatilisha sala mwanamke na punda na mbwa mweusi, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Vitu hivi vitatu vinakata sala, vinabatilisha sala. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema mwanamke pia anamkatia sala mwanamke mwenzake. Anasema Sheikh Uthaymeen, taqta'u al-mar'atu salata al-mar'a kama taqta'u salata ar-rajul, mwanamke anaikata sala ya mwanamke mwenzake kama anavyokata sala ya mwanamume. Idhan mtu akisali mwanamke akimpitia, sala yake hiyo ni batila, lazima aanze tena kusali. Kwa hiyo sutra inazuia mwanamke huyo kupita, pia inazuia punda na inazuia mbwa mweusi. Kadhalik katika sunna ni mtu awe karibu na sutra, asiwe mbali na hiyo sutra baada ya kuiweka. Baada ya kuiweka mtu asiwe mbali na sutra yake. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi marahu Sahal ibn Abi Hathma yaqul idha salla ahadukum ila sutra falyadnu minha, mmoja wenu akisali kuelekea sutra na awe karibu nayo. La yaqta'u shaytanu alayhi salatahu, shetani asije akaikata sala yake. Shetani humuoni, lakini akipita anaikata sala kama hukuweka sutra. Idha salla ahadukum ila sutra falyadnu minha, awe karibu nayo sutra hiyo. La yaqta'u shaytanu alayhi salatahu, shetani asije akaikata sala yake. Al-Imam al-Khattabi fi Maalim sunan anaelezea, anasema al-Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra, alikuwa akisali sunna katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisali sunna, akawa yuko mbali na ile sutra aliyoiweka. Akapita mtu mmoja ambaye hamjui Imam Malik, hajui kwamba yule anayesali pale ni Imam Malik. Akasemaje yule mtu? Ayuhal musalli udnu min sutratik, e mwenye kusali kaa karibu na sutra yako. Al-Imam Malik pale pale akasongea mbele kwa ile sutra yake. Wakati huo alikuwa ndani ya sala na anasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Al-Imam Malik alikuwa anasoma aya hii akasongea mbele baada ya kuambiwa na mtu aliyekuwa akipita, ya ayyuhal musalli udnu min sutratik. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Miqdaru sutra, kiasi cha hiyo sutra. Fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk an sutrati almusalli faqal kamukhirati arrahli. Mama Aisha anasema Mtume sallam aliulizwa katika vita vya Tabuk kuhusu sutra ya mwenye kuswali kiasi chake ni kipi? Qal kamukhirati rahl, ni kama kile kiti au kibao anachokalia mpandaji farasi. Mwenye kupanda farasi ana kiti anakalia, ile nyuma yake anapoegemea ndio mukhirati rahl. Kiasi kile ndiyo sutra anatakiwa aweke mtu. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah akitafsiri hadithi hii anasema al-afdalu an takuna sutratu kamukhirati rahl, bora zaidi ni kuwa hiyo sutra ni kama hicho kibao anachokalia mpandaji farasi. Thumma qala ay an takuna sutratu shay'an qa'iman binahwi thuluthai dhira, kiwe kile kitu kimesimama mbele yake mfano wa thuluthi mbili za dhiraa, nisfu mitri, nusu mita. Kile sutra iwe urefu wake ni nusu mita. Kwa hiyo haifai kuweka funguo kwamba ndiyo sutra, haifai kuweka saa kwamba ndiyo sutra, haifai kuweka kofia kwamba ndiyo sutra. Kitu kiwe kimesimama mbele yake kiwe kirefu kama nusu mita, ndiyo kiasi miqdar as-sutra aliyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama mtu amesimama anasali, nini kiasi cha sutra baina yake na baina ya sutra ni kiasi gani? Mtu amesimama anasali, nini ile farka baina yake na baina ya sutra? Yale masafa baina yake na baina ya sutra, masafa baina yake na baina ya sutra, mtu anayesimama anasali ni thalathatu dhira, dhiraa tatu, kiasi cha mita 1.5, mita 1.5 baina yake na baina ya sutra. Wadhalik fi al-Bukhari عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أخبره بلال رضي الله عنه kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kufunguliwa Makka alisali ndani ya Al-Kaaba, ikawa baina yake na baina ya ukuta wa Al-Kaaba ni hiyo kiasi cha dhiraa tatu, yani kiasi cha mita 1.5. Hii ndiyo dalili inaonyesha kwamba mtu asiye mbali na sutra yake au yale masafa baina yake na baina ya sutra yawe kiasi cha dhiraa tatu, kiasi hicho cha mita 1.5. Ama akiwa ni katika wakati wa kusujudu, hiyo ni wakati wa kusimama. Ikiwa amesujudu, iwe baina yake na baina ya sutra ni kiasi cha kupita mbuzi. Wakati wa kusujudu, mtu akisujudi anatakiwa baina ya kichwa chake kinachosujudu na baina ya sutra ni kiasi cha mamarisha, kupita mbuzi tu. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka sutra yake karibu sana na kichwa chake, kiasi cha kupita mbuzi tu, hayuko mbali sana na sutra yake. Ndugu zangu Waislamu, idhan as-sutratu wajiba, kuweka sutra kwa mwenye kuswali ni lazima. Kwa lazima msikitini, kama ni msikitini, nguzo ni sutra, ukuta ni sutra, vibao vinavyowekewa masahif ni sutra, kila kitu ambacho kimeinuka kiasi cha nusu mita, hiyo ndiyo sutra inayotakiwa. Kwa hiyo sutra na vitu vingi.
Kama nje ya sala, fimbo mtu anaiweka mbele yake, mti anauweka mbele yake, kila kitu. Mnyama kama ana ng'ombe wake anamweka mbele, anaswali nyuma yake, ni sutra. Msikitini mtu anaswali nyuma yako, mtu yuko mbele yako, unaweza ukamfanya ni sutra, sawa amesimama au amekaa, ni sutra. Na mtu kama nyuma yake kuna mtu anaswali, yeye ni sutra, anatakiwa asiondoke ili mwenzake amalize sala na sutra yake hiyo. Kuna watu hawajui, mtu unaswali nyuma yako ni sutra, yeye anaondoka haraka haraka, anakuacha peke yako, ni makosa. Ukiona mtu yuko nyuma yako amekufanya wewe ni sutra, usiondoke, usiogope, kwani ni maiti anakuswalia, ni maiti. Hujakuwa maiti, unaswali, unakaa pale ni sutra mpaka ndugu yako amalize sala. Hadhihi wajibu sutra, huu ni wajibu wa sutra kwa kila Muislamu akitaka kusali. Kama anasali peke yake, lazima aweke sutra iliyo kiasi hicho kirefu kama nusu mita. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.